Brother, binafsi nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nisipo kushukuru kwa kile ulichonifanyia.
Yes kaka. Haina shida.
Ya, nadhani kwa upande wako unaweza kuona ni kidogo, lakini kwangu mimi umenifanyia kitu kikubwa sana. Umenisaidia, umenistiri, lakini pia umesababisha yule mwanamke akaniona na mimi ni mtu mbele ya umati wa watu. Maana hakutegemea kabisa kwamba angeweza kuikuta hali ile. Lakini pia amekisifia chumba chako kwamba ni kizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba usinichoke.
Haina shida. Fresh.
Maana ujana nao leo nimefanya hivi, kesho naweza kata nikapata short time, nikaja nikakuomba. Kwa hiyo usichoke kwamba jamaa kashazoea hivi na hivi, tusaidiane. Si unajua ujana.
Haina shida mwanangu.
Ila kiufupi nashukuru sana ndugu yangu.
Akijaribika kitu mzee baba. Ila mzee baba mchumba anaonekana kama ni mtu mzima hivi. Sio mke wa mtu kweli yule.
Unajua wabongo si huwa tunafili watu ndugu yangu. Maana mtu ukitembea na mtoto kosa. Ukitembea na mwanafunzi kosa. Na hata pia mtu mzima nao ni kosa. Jamani. Hebu tupunguze ukali wa maneno jamani. Yule kule ni mke wa mtu. Labda tunikwambie yule kule ni mke wa mtu. Lakini kaelewa show.
Kaliwa.
Kanitunuku, nifanyeje mimi mtoto wa Uswahilini? Mtu mwenyewe katoka Kinondoni, fikiria katoka Kinondoni kanifuata hapa, unataka mnifanyie. Kwa nimemwagia yule, nimemwagia yule, mtu mwenyewe kalizika. Kama unavyojua kwamba siku yote kinacholiwa na mtu huwa ni mali ya mtu.
Ni kweli.
Na kinacholiwa na kutu huwa ni mali ya chuma. Kwa chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mtu hivi.
Ni kweli. Na mtu uliwa na mtu.
Ndugu yangu umetisha sana.
Pamoja sana mzee kaka.
Mimi naomba nikuache.
Haina shida.
Basi tutawasiliana.
Poa, fresh. Pamoja sana.
Basi ana shaka ndugu yangu.
Poa poa. Fresh.
Kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nikisema sijui thamani ya kile ulichonipatia. Kiukweli nashukuru sana. Maana umenifanya naonekana wa thamani. Umenifanya naishi ndani ya kichwa cha mtu. Umenifanya naonekana wa tofauti na vile ambavyo watu wengi walinifikiria. Sijui niseme neno gani ambalo litaendana na fadhila ya kile kitu ulichonifanyia. Kiukweli ile dawa ulionipa, ile dawa kiboko. Blaza, ile dawa asikwambie mtu.
Hatari. Yaani bwana, hebu subiri kwanza nikwambie kitu. Yaani toka mwanzo unaanza kuongea ile, unaanza kuongea ile. Najua tu ndugu yangu huyu ana jambo lake. Yaani mimi sikufichi mwanangu. Mimi sekta yangu kwenye mambo yale uwaga sibahatishi. Na yule mjomba ninavyokuambia akoseagi kwenye mwana ulinge, kiboko cha Paulina, vumbi la Mkongo. Bwana we, mwana urudi. Bwana ana dawa yule. Mwana kisuo suo, yani huyo ni hatari.
Mimi blaza nimekubali.
Mimi nilijua tu yote unaenda kutana. Umeniona mimi mwenzio? Nikipita huku, nikipita kule, nikipita huku. Yaani madambu ya kibao hapa nimeenda nimekula, nikienda huku nimepigwa simu, nimeenda nimechukua bamba kali. Mwanangu ni yule mjomba. Yule ana mzizi.
Na kingine zaidi sasa, yule mtoto kaniahidi. Kaniambia kesho, kwa jinsi alivyoelewa mchezo niliompatia jana, kaniambia tena kesho anarudi.
Bana. Bana. Kesho anarudi?
Kesho kasema anarudi.
Huyo kaisha.
Sasa mimi hapa najua sasa Stani ni mwanangu, aweza akanipinga swala la geto anipingi. Wewe mwanangu sana.
Sasa leo hii unaenda kuchukua mwana kisuyo suyo. Hiyo ndo kubwa kuliko.
Nataka unipe hapo.
Hiyo baba, unaijua kwanza inaitwaje? Hiyo mwana karudi tena hiyo. Mwana karinga, mwana karudi tena.
Rudi tena.
Twende mwana.
Mwisho wa siku unanipa mwana ukome.
Mwana ukome. Hata hiyo mwana ukome unaenda jela. Mimi nakukosa ndugu yangu. Yaani mwana ukome. Yaani mwanangu, omi wewe utabaki nyuma sana mwanangu. Kwa sababu yani hapo wenyewe wewe mweupe ujue, lakini unaonekana una vinongonongo japo unaoga kila siku.
Yaani mwanangu James sasa hivi ninavyokuambia, mwanangu James sasa hivi kanawili. James kapendeza, ni kama alishawahi kwenda mbele akarudi bongo hii. Huyo mwanamke aliyempata, sio poa mwanangu.
Lakini James mimi naona anafurahi kinoma noma. Da, ile bahati mwanangu ingenipata mimi. Kaboka mchizi mzee wa mangamizi mshamba kaelewa. Sio James ndo kamkubali yule demu. Yaani yule mke wa mtu ndo kamkubali James. Nikwambie kitu mwanangu, James anavyofaidi. Kwanza moja, analipiwa kodi.
Eh?
Pili, anapelekewa mazagazaga mpaka Msosi Geto. James anafaidi kinoma yani.
Da, sio poa mwanangu.
Hey.
Sikizeni wadau, niambieni kitu. Hizo pigo mnazoleta sio. Yeye mnaona ufahari kutembea na wake za watu, si ndio maana yake? Kumbukeni leo hii nyinyi mnatembea na wake za watu. Kesho wake zenu watembea na wake na waume za watu. Mtajisikiaje labda? Siku zote mosha woshwa.
Afu mwanangu mimi nashindwaga hata kukuelewa kabisa yani. Yaani nashindwa hata nikuweke zehebu gani. Kwenye ulokole haupo, kwenye ushee haupo, kwenye unyasa haupo. Yaani sijui nikuweke kwenye zehebu gani mwanangu. Yaani wewe mwanangu unajua una mambo ya kishamba sana yani. Dunia sasa hivi inaishi kwa kutegemeana. Lazima watu tutegemeane.
Na maana kutembea na mke wa mtu ndio ufahari.
Wewe vipi? Si ndio unamtegemea mtu sasa? Cha mtu uliwa na mtu na chuma uliwa na kutu. Acha ubuge wako bwana. Yaani wewe mwanangu, wewe mtu wa kuvunja vunjaga watu tu moyo. Sema dua nene.
Brother. Zamana yangu kwako ni uaminifu.
Ni kweli.
Na mimi labda nikuondoe hofu tu kwamba kuna watu ambao unaweza nikawafanyia ujanja ujanja, kuna watu ambao unaweza nikafanyia uhuni, lakini sio mtu kama wewe.
Kwa mzigo wenyewe nimeuelewa kiukweli, Bongo Zambi, maana si mchezo, sio nchi, maana una kamera 4. Umeona?
Na mimi labda nikutoe hofu useme kwamba kuna watu ambao basi haina shaka, naomba tuachane na hayo kiongozi. Kuna shida, kuna kitu nataka nikuombe kama utojali. Nilikuwa naomba mara moja twende nikakuoneshe shemeji yako.
I say. Mimi nashukuru sana. Unajua ukiona kijana kaamua kufanya maamuzi kama hayo ni jambo la msingi sana.
Ni kweli.
Unajua haya maisha sasa hivi kuwa kubadilisha wanawake, kubadilisha nini, sio maisha. Lazima una mwanamke special ambaye kwamba unaweza ukawa naye na mkafika mbali. Kwa hiyo kwanza niseme kwamba hatua uliyochukua ni kubwa sana. Nikupe pongezi. Kwa hiyo huko vizuri sana. Kwa hiyo mimi tuko pamoja, tutasapotiana kwa hilo. Lakini bwana, kwa leo ndugu yangu sina nafasi. Ila kama utojali siku mbili tatu hizi nitakuja kumuona shemeji yangu. Yaani haiwezekani kwa sababu muda wangu umekuwa ni mchache sana.
Basi brother, niseme hana shida, basi hata siku nyingine pia wewe tunaweza tukalikamilisha hili. Ila naomba kwanza nimwahi, maana nimemwacha alone, si unajua?
Haina shida. Basi poa.
Basi tuwasiliana ndugu yangu. Kwa tuko pamoja.
James. Yes. James. Nafikiri imekuwa poa.
Bless mwanangu, umetisha.
Yes, sasa nikwambie kitu kimoja James. Umeona hii simu? Hii simu ina kila kitu ambacho mlikuwa mnakifanya hapo ndani. Na nimefanya hivi kwa sababu nafikiri unajua kuna pesa nakudai, umenidhulumu ni muda mwingi sana. Patie zile pesa ili niachane na hivi.
Hivi unajilaumu nyingi, una msongamano wa mawazo. Vipi, kuna tatizo gani mwanangu? Hebu niambie.
Brother, sikuweza kuamini kama rafiki wa karibu anaweza kugeuka na kuwa adui.
Sijakuelewa, una maana gani kusema hivyo?
Ama kweli kingoni, ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Na nimeona kweli huu rafiki, kuna wengine watu mnacheka nao, mnafanyaje hivi, kumbe mwisho wa siku wale ndio wanakuwa masnitch. Hivi brother, Kidi, wewe unanifahamu mimi vizuri. Hivi Stani hakuona njia nyingine tofauti na aliyoifanya? Stani kwa nini kafanya hivi? Kwa nini Stani mimi kanifanyia hivi? Wakati mimi ni mshikaji wake kabisa.
Hem, ngoja kwanza. Hem, ngoja kwanza. Ujue nashindwa kuelewa ujue. Hem, subiri kwanza. Hem, subiri kwanza. Huyo Stani kafanyeje? Maana mimi Stani namjua vizuri ujue. Msela, mchiziboti, mwenetu kitambo ujue. Tushafanya mambo mengi sana. Sasa unaponitajia Stani kwamba ndo anakufanya unakuwa katika hali kama hiyo hapo, na kuwa sielewi. Stani kwani kafanyaje Stani? Hebu nieleweshe hapo nikuelewe mwanangu.
Yaani nimegundua Stani ni snitch. Nilikuwa namchukulia mtu mmoja wa maskani alafu mtu wa familia nilikuwa namheshimu sana. Hivi basi kweli mimi kweli Stani ni wa kwenda yani sijui hata nikwambiaje, lakini brother shortcut iko hivyo. Okay, anyway. Nadhani unafahamu kwamba leo nilikuwa na game. Na leo nilikwambia kutoka Kinondoni yule.
Ya.
Si unafahamu vizuri? Sasa mwanangu niko zake ghetto kwa Stani kule. Huwezi ukaamini Stani kanirekodi video nilikuwa nafanya mapenzi yule mwanamke mwanzo mpaka mwisho. Yaani karekodi kila kitu.